Karibu katika chaneli yetu ya Chui TV pamoja na Chui FM. Lakini nikuombe usisahau kusubscribe kwenye channel ya Misungwi CDTTI, kwa sababu kwa kufanya hivyo utaweza kwenda kuwa umeinua chuo, utakuwa umeweza kwenda kuinua chuo chetu pamoja na kuweza kwenda kuwa umekitangaza. Tupo katika kipindi cha uchaguzi katika chuo chetu, na kipindi ambacho kipo live hapa ni uchambuzi juu ya uchaguzi, na nimeweza kwenda kupata mgeni. Nimeweza kwenda kupata mgeni wangu hapa, atajitambulisha pale atakapofika wakati wa yeye kuongea, ila mimi ni presenter wako Noeli Isaac. Hebu tuanze kujitambulisha kwanza, jina lako na upande uliopo ili watu waweze kwenda kukujua.
Sawa sawa. Kwa majina anaitwa John R. Kiganga, NTA Level 4. Nipo katika upande wa kumsupport Bwana Deogratias Butama.
Deogratias. Kwanza unaweza ukaanza ukatupa kauli mbiu yenu
Kauli mbiu yetu sisi each for all, all for each.
mkiwa mna maana.
Tunamaanisha kwamba tunapozungumzia each tunajua ni kila, lakini for all ni yote.
Pia.
Kwa hiyo kila kitu, si ndio hivyo? Ndio kauli mbiu yetu, yani sisi tunachoenda kukitengeneza pale itakuwa ni everything katika upande wetu,
Katika upande wenu, katika upande wa Misungwi, upande wa wanafunzi kwa ujumla,
upande wa wanafunzi, yani kwa ujumla. Hakuna atakaye kuwa tofauti na mwingine aliyakuwa ni mwanafunzi wa Misungwi CDTI.
kuna pande mbili ambazo zinagombea.
Yeah.
Ni kwa nini wewe uliamua kujikita kwenye upande wa Bwana Deogratias na sio upande ule mwingine?
Asante sana. Unajua hapa hivi ni uongozi tunaenda kuutafuta, na ni uongozi wa MISO, tunamtafuta rais na kabineti yake atakao kuwa nayo. Kitu kikubwa ambacho mimi kimenipelekea kuwa upande wa Bwana Deogratias kama mgombea urais ni kwamba wanachuo wengi wa CDTI kilichotuleta hapa ni academic. Katika swala la academic kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, yani ili upate academic ni lazima upite mahali fulani. Katika kupita hizo njia kuna mwakilishi wako ambaye yeye kupitia yeye nyinyi huku mtapata furaha kuwepo kwake yeye au mtaumia. Kivipi? Kwa mfano tupo Misungwi hapa, tumeona jinsi uongozi wa MISO unaenda kuachia madaraka, jinsi ulivyo control na doubt nyingi ambazo zilikuwepo katika wanafunzi. Huwezi jua, nyinyi mnaweza mkawa mna doubt wanafunzi, lakini ile management yetu ya chuo ina fly. Kwa nini? Uzoefu wenu wa rais kwenu ni uimara wa management kwenu nyinyi, tena narudia. Kwa hiyo supporter kubwa ya kwanza ambayo nimemsupport Bwana Deo, kwanza ni mpambanaji. Yeye mwenyewe anajielewa kwamba anafanya nini. Cha kwanza. Pili, haishii tu kuzungumza. Kuna kuzungumza na kutenda ni vitu viwili tofauti. Anazungumza na tunaamini anachokizungumza atakitenda. Unanipata hapo?
Nakupata. Asante. Unaweza ukatupa sababu ambazo ukawaambia na wanafunzi wengine ambao watapata nafasi ya kukusikiliza na kukuangalia kwa nini wamchague Deogratias?
Sababu kwa nini wamchague Bwana Deogratias ni mtendaji wa kweli. Tunataraji kwamba sera zetu sisi ni kukiinua chuo chetu kuanzia ufaulu na kimaendeleo pia. Nikimaanisha kwamba tutakaye kuwa naye mbele pale atakuwa ni msemaji mkuu katika uongozi wa juu kwa ajili yetu sisi. Ni mwakilishaji mkuu, anaenda kutenda. Tunachomtuma sisi anaenda kukitenda. Tunatarajia swala academic likae vizuri. Swala la kukimbizana hivi masuala ya watu wanabanwa banwa yafutwe. Swala kwamba kunakuwa kuna mwingine ofisi yake ni inakuwa na utendaji wa ofisi zaidi ya mbili au ya tatu, tunataka tuvimalize kabisa kupitia viongozi wetu ambaye tunaenda kumchagua.
Asante. Asante.
Nataka kwa dakika chache pia tuweze kuja kumzungumzia huyu ambaye yuko mgombea mwenza wake, ila kabla hatujamzungumzia nikukumbushe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe channel yetu ya chuo.
Yeah.
Unamuonaje mgombea mwenza?
Mgombea mwenza anaye sapotiana na Bwana Deogratias, kama
Tupe kwanza jina, tupe jina lake.
jina lake anaitwa Bwana Isaac Tena, NTA level 4. Yule naweza nikasema ni mtu ambaye ni mtulivu kwa kweli, isitoshe hana mizunguko mingi sana na hana tofauti hata katika vipindi vya kuhudhuria darasani na nini, yuko care sana. Sasa huyu ni rahisi kukumotivate wewe ukawa unahudhuria vipindi baadhi vya darasani kwa muda mwafaka, lakini pia ni rahisi kukupa njia fulani kwamba bwana, mafanikio yetu sisi tunapata kupitia sehemu hii. At the end of the day tunachokitafuta hapa ni cheti. Ukirudi kwa upande wa pili, nizungumzie kidogo kwa upande wa pili. Kama kiongozi mwenyewe aliyoko ngazi ya juu, ufikaji wake kwanza wa chuo ni saa 4 ndio anaripoti chuo. Je, atakuja kukumotivate vipi wewe uwahi kusikiliza vipindi ili baadhi ya vitu visikupite vinavyohusiana na lecture darasani? Kwa Bwana Isaac ninaamini na Bwana Deogratias, zikikaa vile vichwa viwili pale hakuna kitakachoharibika, si tu kwa performance, hata management kwa ujumla kuicontrol wataweza.
Hebu iongelee pacha ile kwamba pacha ya Bwana Deogratias pamoja na mgombea wake mwenza. Unaonaje ile combination yao kwamba tunawapa nchi? Unahisi kwamba wanaweza kutuvusha wana Misungwi pale tutakapotamani kufika?
Yeah, watatuvusha. Kwanza kabisa nikiongelea pacha ya Bwana Deogratias na Bwana Isaac, ni watendaji, wako serious na wanachokifanya. Hawaishi, yani kuna kuzungumza na kutenda, hawaishi tu kuzungumza. Tunaamini kulingana na rais aliyesimama naye alipokuwa na machungu na wana CDTI, wanafunzi wa Misungwi CDTI, mahangaiko wanayoyapata wataenda kutenda.
Asante. Asante sana na nikushukuru kwa kuweza kwenda kuhudhuria kwenye kipindi chetu. Asante na nikutakie kampeni njema.
Asante sana.
Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni mwisho wa kipindi chetu. Asante kwa kutusikiliza, pia asante kwa kututazama. Ila nikukumbushe usisahau kusubscribe channel ya Misungwi CDTI pamoja na kusubscribe channel ya Chui TV pamoja na Chui FM.